Mgogoro ulioibuka katika eneo hili la Madubah baina ya ndugu yetu Sheikh Muhammad, msimamizi wa Fayaz Bakery, pamoja na ndugu yetu Taufik Balala kutoka Mombasa County. Kwa ajili hiyo CIPK imeamua kusimama imara na kuhakikisha wameweza kuleta sulhu baina ya mandugu zetu wawili kama hawa, na nina imani ya kwamba CIPK kutukua uamuzi huu wa kuleta sulhu ni kufuata ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema, wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu, ikiwa mapoti mawili kutokamana na Waislamu watakuwa ni wenye kupigana, ni wenye kuteta, fa aslihu bainahuma, basi fanyeni sulhu baina ya mapote mawili kama hayo. Kitu ambacho kama Abu Shuraim napenda niwahusie au kuwakumbusha mashekhe zangu hawa ambao wameweza kutukua msimamo kama huu wa kuleta sulhu, basi wasisahau kukitumia kiungo muhimu katika sulhu, ambao kiungo kama hiko ni al-adlu, uadilifu. Fa in faat bainahuma fa aslihu bainahuma bil-adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye alisema, ikiwa mutafaulu kufanya sulhu zikawa pande zote mbili ziko tayari, basi fanyeni sulhu kwa uadilifu. Wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin, fanyeni uadilifu katika sulhu, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale watu ambao ni wenye kuleta sulhu kwa njia ya uadilifu.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah baad. Mimi majina naitwa Sheikh Hassan Umar, mimi National Treasurer wa Council of Imam and Preachers of Kenya. Tuko hapa leo kwa Madubaha. Tumeenda kuangalia ile mzozo ambao tunaona kwenye social media hivi sasa baina ya Mombasa County na ndugu yetu Muhammad mwenye Fayaz Bakri. Ndugu yetu Muhammad Fayaz Bakri tumekutana na yeye leo hapa na tumesikia kwake na ametueleza yake, na kama ilivyotaka Uislamu, tuko tayari sisi inshallah kuchukua hili jambo, tuende kwa upande wa Mombasa County, tutafute ndugu yetu Waziri Tawfiq Balala na tuweze kuweka pamoja na ili tatizo tuweze kumaliza, na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie.
Amin.
Na mimi niko hapa pamoja na baadhi ya maimamu. Ndugu yetu Abu Qatada, tafadhali.
Mwanzo tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa hatua kama hii, na huu ndio Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza na makundi mawili ya Waislamu wanapozozana, basi fanyeni sulhu baina yao, na hakuna tatizo ambao kwamba haina sulhu, hakuna ugonjwa ambao kwamba hauna dawa. Tunatarajia kwa Mwenyezi Mungu insha Allah kila kitu kitamalizika na kitatimia kwa njia ya kheri.
Inshallah.
Mwenye angezungumza kama vote of thanks ni nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Nafurahi kwa initiative ambayo amechukuliwa na Council of Imams na wamenialika hapo. Walikuwa nataraji waje ofisini, lakini wanasema hapana, sisi tunataka kuonana hapo msikitini na sisi tujue kitu gani inaendelea, na mimi nimeeleza na wameniambia watakwenda kusikiza upande wa pili, wacha wasikize, inshallah kama itakuwa suluhu itakuwa ni kheri, kama inshallah tutapata suluhu, tutataraji kheri inshallah.
Tarajia kheri insha Allah.
Asante.